Tume ya Uchaguzi Zanzibar ilifungua dirisha la uchukuaji wa fomu ya kuomba uteuzi kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar Agosti 28, lakini wagombea wa nafasi ya urais walianza kuchukua fomu hizo Agosti 30 mwaka huu. Mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Jaji George Joseph Kazi, amewakabidhi wagombea hao akiwemo Naima Salum Hamadi wa chama cha UDP ambaye ni mwanamke wa tatu kuchukua fomu hiyo miongoni mwa wagombea 17 wa vyama vya siasa.
Fomu ya nne ni fomu ya tamko la kutojihusisha vitendo vya rushwa na uhujumu uchumi, fomu namba TMU 02 kwa mujibu wa kanuni ya 14 kanuni ndogo ya pili ya kanuni za maadili za mwaka 2025.
Na wengine ni Amer Hassan Ameri wa chama cha Makini ambaye aliwasili katika ofisi za tume hiyo akiwa na bodaboda kwa ajili ya kuchukua fomu hiyo.
Tuunge mkono wagombea wa wawakilishi na wabunge, wamuunge mkono Mheshimiwa Costa Jimmy Kibonde, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ili na mimi nipate nguvu za kutimiza ahadi yangu. Mimi niwaambia Wazanzibari leo sina mazungumzo, natakia amani ya nchi yetu itamalaki, ili Ameri ashachukua nchi tuanze 500,000 kwa kila Mzanzibari.
Ni kutetea wanawake, watoto pamoja na walemavu na watu wenye mahitaji maalum.
Wengine waliochukua fomu hiyo ni Hamadi Rashid Mohamed wa chama cha ADC, Hamadi Mohamed Ibrahim wa chama cha UPDP na Alifunga Dimba wa chama cha DP, Shafii Hassan Suleiman.
Zanzibar inahitaji hekta 10,000 kuweza kuzalisha tani 200,000 za mchele. Uwezo huo ndani ya miaka 3, sio mitano. Na hakikisha kabisa Wazanzibari hapa itakuwa shibe kwanza.
Tutaleta Zanzibar ya viwanda, Zanzibar ambayo inataka kutengeneza ajira kwa vijana. Hivyo basi tutaandaa, tutazalisha, tutaunda vinu viwili vya nyuklia. Vinu vya nyuklia, kimoja kitakuwepo Unguja, kimoja kitakuwepo Pemba.
Tutahakikisha pamoja na chama changu kwamba amani ya nchi hii inaendelea kudumishwa, kwa sababu bila ya amani hatuwezi tukafanya kitu chochote cha maana.
Baada ya zoezi hilo kukamilika, mwenyekiti wa Tume ya Uchaguzi Zanzibar, Jaji George Joseph Kazi, anatoa tathmini juu ya zoezi hilo.
Waliopendekezwa kugombea wote wamepata nafasi ya kufika tume. Tumewapokea vizuri, kila mmoja amepata heshima inayostahili na amepewa fomu na amepewa maelekezo yote yale yanayotakiwa, na tumewaahidi kwamba tupo pamoja nao wakati wote wa ujazaji wa fomu.
Zoezi la uchukuaji wa fomu ya kuomba uteuzi kugombea nafasi ya urais wa Zanzibar limefikia tamati, na kwa sasa wagombea hao wanatakiwa kutafuta wadhamini katika mikoa mitano ya Zanzibar. Kutoka Unguja, Mtumwa Saidi, Azam News.